Hujambo na karibu popote pale ulipo, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunaungana kupeana taarifa hizi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kitaifa, lakini pia kunako medani za kimataifa. Lakini kubwa zaidi tunaanzia hapa nyumbani kunako taarifa zetu za kimichezo ambazo zimechukua nafasi hapa Tanzania, na kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na baadhi ya wachezaji kupata uhamisho, mwingine kutoka huku kwenda huku, lakini pia wengine kutoka nje ya nchi, lakini pia Afrika na nje ya Afrika pia wakiwa wanajiunga na timu zetu za VPL Vodacom Premier League katika dirisha hili dogo la usajili, na baadhi yao pia wamekuwa wakitolewa kwa mkopo na kuweza kujiunga na timu zingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwahitaji kutokana na namna ambavyo timu inayohitaji kwa kipindi hicho, lakini pia namna ambavyo mchezaji amekuwa akikosa namba, lakini timu ikiwa bado inahitaji mchango wake, kwa hiyo anamtoa kwa mkopo katika kuhakikisha kwamba huenda akawa msaada baadaye na mengine mbali mbali. Lakini kubwa zaidi ni kuunganishe sasa kuhusiana na tetesi ambazo zimechukua nafasi kunako siku hii ya leo, zikiunganisha na tetesi ambazo zilishakwisha kuchukua nafasi kuhusiana na mshambuliaji wa Simba Sports Club ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa katika mwendelezo mzuri kwa kile ambacho kiwa kimetajwa, ikiwa ni pamoja na kuondolewa ama kutolewa kwa mkopo katika klabu nyingine na kupisha pia ama kipaji chake kuto kufifia, lakini pia kuendelea kufanya vizuri na kuimarika zaidi kunako msimu huu. Lakini pia wakati mwingine mengine mbalimbali yamekuwa yakiendelea na taarifa mbalimbali pia tumeendelea kuzipata kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini kujua pia wapi tulipofikia, wapi tulipo, lakini pia kwa kiasi gani na nini ambacho huenda kikawa sahihi kuendana na kipindi hichi ambacho kumekuwa na vuguvugu la kuuzwa kwa baadhi ya wachezaji, lakini wengine kutolewa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini kubwa zaidi ni bwana mdogo kutokea upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye amekuwa na kipindi ambacho sio kizuri sana katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia mshambuliaji mchanga ambaye kwa siku za hivi karibuni pia alionekana kama kutokupata nafasi nzuri sana, lakini bado ameendelea kuwa sehemu ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa huenda wakatolewa kwa mkopo kutokana na nafasi yake hiyo ambayo inaonekana kuwa finyu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kila kitu kikawa kinakwenda sawia bin sawil kwa kipindi hichi, na ni kwamba kutolewa kwake kwa mkopo mshambuliaji huyo ni kwamba huenda kukawa na mambo mengine ambako Rashidi Juma, namzungumzia mchezaji kutokea Kigoma, raia huyu, ambako imetajwa kwamba mazoezi alikuwa katika mazoezi ya kuweza kurecover kutokana na kuwa na mtaalamu wa tiba wa viungo. Alikuwa na mtaalamu wa tiba wa viungo mara kadhaa wiki kadhaa zilizopita akisumbuliwa na maumivu ya kifundo cha mguu, na baada ya kupona Maji Maji wameonyesha nia ya dhati ya kuhitaji msaada wake katika kikosi chao hicho, ambako Maji Maji Football Club wameposti picha yake kwenye ukurasa wao na wakaandika wanalizombe Lavo Kanyundo na wakaandika "Deal done", ambako hawa ni kutokea kule Songea na tayari wameonyesha nia ya dhati ya kuweza kuhitaji uhitajio wa Rashidi Juma, ambako kwa kipindi kifupi ameweza kuwa katika kikosi cha Simba, lakini hajapata nafasi hasa ya kudumu ama ya kuweza kuwa katika kikosi hicho moja kwa moja. Ikumbuke Rashidi Juma alipata nafasi ya kuweza kutumikia Simba katika michezo kadhaa kunako michuano ya SportPesa, lakini pia hata kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2018-19 alikuwa ni sehemu ya kikosi hicho akiingia kwa nafasi tofauti tofauti chini ya kocha Patrick Aussems, lakini ujio wa kocha ama ujio wa mwalimu Sven Vandenbroeck huenda ukasababisha kutolewa kwake kwa mkopo kwenda kujiunga na Maji Maji ya Songea ambayo imeonyesha nia ya dhati ya kuweza kumhitaji kipindi hichi ambacho kubwa zaidi ni katika kuhakikisha kwamba moja ya michakato ambayo inatakiwa kufanyika ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila ambalo linawezekana linafanyiwa kazi kwa kipindi hichi ambacho mchakato mzima unaendelea kufanyika, ikiwa ni pamoja na Simba kutaka kuongeza baadhi ya wachezaji akiwemo wachezaji kina Walter Bwalya, lakini pia kitajwa Luis Jose Miquissone anayetokea kule Msumbiji katika klabu ya UD Songo, lakini pia akiwa yuko kwa mkopo katika timu ya Mamelodi Sundowns kule Afrika ya Kusini, na huenda akajiunga na Simba, na kujiunga kwake na Simba huenda ikaleta nafasi nyingine ya kuondoka kwa Rashid Juma ambaye amepata nafasi ya kuweza kujiunga kwa mkopo na timu ya Maji Maji kutoka Songea, na hii ni rasmi sasa kwamba Rashidi Juma hataonekana tena katika kikosi cha Simba na rasmi ataonekana katika kikosi cha Maji Maji Football Club ya kule Songea ambayo imemchukua kwa mkopo kwa kipindi hichi ambacho Simba wanamtoa kwa mkopo, ikiwa ni kuachia ama kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji wanaohitaji kuweza kupata nafasi ya kuitumikia kikosi hicho, lakini pia kuweza kutoa nafasi ya kujifunza, lakini pia kuongeza uzoefu zaidi, lakini pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji walikuwa tegemeo na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye ficha ya Simba, kwa maana kwamba ni ametokea katika academy ya Simba under 20, na baada ya hapo ni kwamba ana nafasi nyingine tena kwenda kuonesha kingine ambacho kimeweza kufanyika kwa kipindi hichi cha msimu huu, lakini pia kipindi kilichopita msimu 18 19, na baada ya hapo anasubiriwa kuweza kuona ni kwa namna gani shughuli itakuwa pevu, kwa kwamba kutengeneza mazingira mazuri ya kiasi kikubwa ya kuona je kama inawezekana kwa Rashidi Juma kuweza kutumika, lakini baadaye pia kuweza kurejea kama ambavyo ilifanyika au kuuzwa kwenye klabu nyingine kutokana na uhitaji kwa kipindi hicho. Kwa maana kwamba ukiangalia iliwezekana kwa Ditram Nchimbi ambaye alitolewa kwa mkopo na Azam kwenda katika klabu ya Polisi Tanzania, na baadaye hapo amerejeshwa tena katika ama ameuzwa kupelekwa kwenye klabu ya Young Africans kwa maridhiano ya wazi ya klabu ya Azam. Baada ya hapo kila kitu kimewezekana kwa kiasi kikubwa kuendana na kile ambacho waliamua kukipanga, lakini pia kukitengeneza, na uwezo wake mkubwa umeonekana akiwa Polisi Tanzania. Inawezekana Rashidi Juma kosa kwake nafasi akiwa na klabu ya Simba huenda imesababisha pia kutolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Maji Maji kule Songea, na baada ya hapo huenda akapata nafasi ya kudumu sasa baada ya kuonyesha kile alichonacho katika klabu ya Songea ambako huenda akapata nafasi ya kucheza ya moja kwa moja, na hii ikampa nafasi pia ya kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu katika klabu hiyo, na akapata nafasi kubwa zaidi ya kuonyesha kile alichonacho, lakini pia uwezo wake mahiri, lakini muhimu zaidi katika soka la Tanzania, na baadhi ya timu zikamuona na kuweza kumwania, na hii ikasababisha pia labda kuweza kusajiliwa kama ambavyo wengi walidhamiria na kuweza kuliona kama wengi walitamani kuendelea kumuona, lakini hili linaonekana kama kushindikana. Lakini pia nasoma baadhi ya maoni ya wadau ambao wamezungumzia kuhusiana na hili la Rashidi Juma kwenda Maji Maji. Anasema Lizombe na Simba wapa mzee to that shirt. Akasema Maji Maji wenyewe wakacomment wakaandika Simon Bano, wakamjibu kwamba amekuja kwa mkopo. Lakini pia Kacha Charles anasema ni kweli hili dili ni kweli limeshakwisha kudili. Lakini anaitwa Alois Novat anasema kama dili done, hakika kuna mchango anaweza kutoa kwenye timu ya Maji Maji. Lakini pia mwingine anaandika Prince Bwale anasema fanyeni kweli aletwe mwingine hapo tupandishe timu. Jose Mutakubwa anasema Simba kama hili dili kweli mmechemsha, mnaenda kukiuka ama kiukiua kipaji cha kijana huyu. Of all team Maji Maji kweli, kwa nini msingeweka timu za ligi kuu? Ni miongoni mwa wadau haya. Lakini mwenzake akamjibu akamwambia kama viongozi wamekubali hili napinga mpaka kesho. Lakini kwingineko baadhi ya maoni ya wadau haya. Lakini mwingine anaitwa Mwindi Junior anasema ni makubaliano, lakini tusilaumu, haiwezekani na mchezaji mwenyewe nadhani lazima ahusike katika hili, hawezi pelekwa kama ng'ombe, takuwa amehusika kwenye dili hili na anafahamu fika. Mwingine anauliza Jose Toilo, kuna habari gani? Mwingine anaitwa 255 Arusha anaguna kwenye posti hii ambayo wanalizombe kutokea Songea Manispaa wameweza kuiweka bayana madharani kuhusiana na kile ambacho huenda kikawa kinachukua nafasi na mengine mbali mbali. Lakini pia ikumbukwe ligi daraja la kwanza msimamo wa kundi A ni namba 1 ni Ihefu Football Club wenye walioko nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Mbeya Kwanza, nafasi ya tatu ni Dodoma Football Club, nafasi ya nne African Lion Njombe Mji, nafasi ya tano, nafasi ya sita ni Maji Maji wakiwa na pointi 16, ambako anasema msimamo wa kundi A baada ya mechi yao ya mwisho ya mwaka huu dhidi ya Pan Africans, timu pekee ligi daraja la kwanza yenye makombe matatu ya ligi kuu. Hayo ndiyo ambayo wanayazungumza. Ikumbuke wana historia kubwa sana hawa wanalizombe Maji Maji Football Club kutokea Songea, na kubwa zaidi ni kwamba wamemchukua kwa mkopo mchezaji Rashidi Juma katika kuja kuongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba anapanda daraja la kwanza na kuingia ligi kuu Tanzania bara kunako msimu ujao.
ambao baada ya hapo tutamshuhudia kijana kama atafanikiwa kupanda baada yake watamshuhudia, na sijajua ni makubaliano gani waliyoweka kati yao na Simba, lakini pia kati yao na mchezaji Rashidi Juma ambaye amekuwa na uwezo mzuri, lakini pia amekosa nafasi ya kudumu ama ya kucheza ya moja kwa moja kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi ambacho ameweza kuitumikia klabu hiyo. Lakini yote kwa yote ni kwamba amekuwa na uwezo mkubwa sana katika kipindi hichi cha hapa karibuni katika kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya msaada mkubwa wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika kipindi hichi ambacho amepata nafasi ya kuweza kukitumikia kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini yote kwa yote ndio hivyo, Deal Done anaondoka Simba kwenda kujiunga na Maji Maji ya Songea kwa mkopo ambako tujafahamu ni kwa muda gani, lakini yote kwa yote muda wote Simba akihitaji kumrejesha kwa nafasi hiyo, kwani masharti ya mkopo ni rahisi sana, ni yale ambayo mnayeweka baina yenu, lakini kwa kipindi hicho kutokana na kile ambacho nyinyi mmekihitaji, lakini pia ambacho mmeafikiana kwa pande hizo zote mbili, kwa maana kwamba ya Simba pamoja na Maji Maji ya Songea. Karibu tena wakati mwingine katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo kama vile nimekuletea hizi za tetesi na Deal Done. Rashidi Juma anajiunga na Maji Maji kwa mkopo. Wenyewe Maji Maji ya Songea wamethibitisha hilo kupitia ukurasa wao wa Instagram, na ndio maana nikaona ni vyema kukuletea taarifa hii ewe mwanamichezo unayefuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutokea Tanzania na nje ya Tanzania, na mengi kati ya haya bado yapo na nina nafasi ya kuweza kukuletea. Basi hakikisha na subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi za kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania kwa kina zaidi. Ungane nami, mimi naitwa Kevin Novati. Hakikisha una subscribe na cha maoni yako, na baada hapo ni nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV na enjoy na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Na maoni gani kuhusiana na hili Simba kumtoa Rashidi Juma kwa mkopo kwa klabu ya Maji Maji ambayo bado haijapanda kunako ligi kuu Tanzania bara, bado iko daraja la kwanza kunako kundi A, akiwa anashika nafasi ya 5 kama alivyoweza kuletea msimamo wa ligi, ikiwa pia ni timu ambayo ina historia kwenye ligi kuu na ilishawahi kunyakua makombe kadhaa kunako ligi kuu Tanzania bara. Rashidi Juma njiani kuelekea Maji Maji.